Karibu katika darsa za Maalim Shafii The Don. Na leo Maalim ametuandalia maarifa ambayo yanahusu tatizo la harufu mbaya ukeni na njia rahisi ya kutokomeza kwa muda mfupi sana. Mwandaaji anaitwa Maalim Shafii The Don na msimulizi ni Volderbnbyjuka. Elimu kubwa kama hii pia Maalim Shafii The Don amekuwekea ndani ya kitabu chake cha Tiba Asili kinachopatikana kwa shilingi 50,000 tu. Kupata kitabu mpigie sasa Maalim Shafii The Don kwa simu namba anza na alama ya kujumlisha 255 692 007575. Lakini pia unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anatumia don_shafineyz. Leo darasani tutaangazia somo la mwili na jinsi ya kuondoa taka za mwili na kupambana na tatizo la kutoa harufu mbaya ukeni. Mtoto wa kike mara baada ya kuingia balehe huwa na kawaida kutokwa na damu ya hedhi kila mwezi. Naomba kwanza nianze kuweka sawa jambo hili. Hedhi siyo laana, hedhi siyo ugonjwa, bali ni kawaida sana kutokana na mabadiliko ya kimaumbile na kibaiolojia kwa mwanamke aliyeingia balehe. Uchafu utokao ukeni husababisha harufu mbaya sana kwa mwanamke anayejisafisha kwa usafi hafifu, na yule ambaye hajisafishi huwa ni harufu mbaya maradufu. Wajameni, hakuna kitu kinachokera kwa mwanamke kama kutokwa na harufu mbaya ukeni. Sasa leo nitakufundisha kwa njia simulizi kabisa. Nitakusimulia hadithi ya binti mmoja niliyempa jina la Sara, japo jina hilo siyo halisi. Sara alikuwa na tatizo la kutokudumu kwenye mahusiano. Alikuwa akiachwa kwa aibu sana, na mara kadhaa akiwa faragha alikuwa akilia sana, kwa maana ya kupata maumivu wakati wa tendo na kutoa harufu mbaya sana. Sara alikuwa sio mwenye kujiamini, kwani wapo baadhi ya watu aliowahi kuwa nao katika mahusiano walikuwa wakizitoa siri zake nje. Alipewa majina mengi sana. Jina ambalo alilichukia zaidi lilikuwa ni Sara Kismeli, yani Sara Kiharufu. Sara ametembea sana kwa wataalamu mbalimbali na pia ametumia kila aina ya manukato ili kupambana na hali hiyo, lakini Sara hakufanikiwa. Sasa tuhame katika simulizi, turejee tena darasani. Suala la kutoa harufu ukeni siyo jambo lenye kupendeza popote pale. Hata tendo la ndoa haliwi tena starehe, bali huwa ni kero. Mbaya zaidi, kutoa harufu ukeni huondoa hali ya kujiamini kwa wenzao na kujiona kama ni wanawake wasiokamilika. Tatizo la harufu ukeni huwa sio jambo la kawaida endapo litaambatana vyema na uchafu wa majimaji au damu kutoka ukeni. Mwanamke mwenye shida ya namna hii hana thamani mbele ya mwanaume mwenye kuhusudu ngono. Mwanaume akitaka tendo, harufu chumba kizima, kuna kuwa na hewa nzito sana. Wahusika hulazimika kutumia vifaa kama vile air condition au feni, lakini wapi, harufu inagoma. Hii inapelekea mpaka mwanaume kuishiwa hamu ya kufanya mapenzi na kuona bora aache tu, maana siyo starehe tena, bali ni kero. Tatizo la harufu mbaya ukeni husababishwa na mambo yafuatayo. Fangasi za ukeni pia huweza kusababisha kutokwa na harufu kali ukeni, na pia mara nyingi mwanamke mwenye tatizo la fangasi za ukeni atalalamika kuhusu kuwashwa na baadaye kutoa harufu. Dalili za kutokwa na harufu mbaya ukeni ni pamoja na kutoa majimaji mazito ya rangi nyeupe ambayo huwa na harufu kali. Kutokwa na harufu mbaya ni moja kati ya vitu ambavyo vinamweka mwanamke katika hatari ya kupata fungus na kushindwa kujisafisha kwa kutumia vidole vya mkono wake, kwani huwa na maumivu makali sana. Sababu ya pili inayoweza kumsababishia mwanamke kutokwa na harufu mbaya ukeni ni kuvaa nguo za kubana, hasa wakati wa kulala. Mwanamke anatakiwa kuupa nafasi mwili wake. Mara kabla ya kulala anashauriwa kujisafisha vyema kisha kuvaa nguo ambazo Hazina matirio ya pamba, ili yaweze kuupa mwili nafasi ya kupata hewa hasa uke. Maalim Shafii The Don anakushauri uvae kinguo chepesi hivi wakati wa kulala, kinguo kama vile mtandio au kijora. Usafi hafifu wa sehemu za siri unaweza kuwa ni sababu kuu kwa uke wa mwanamke kutoa harufu mbaya na matumizi ya vyoo vya kuchangia sehemu za umma. Pia magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya haja ndogo kama vile UTI na magonjwa ya ngono. Kutoa harufu ukeni ni tatizo kubwa sana. Wanawake wengi ambao wana tatizo hili huwa na maisha ya upweke sana. Wanashindwa kujihusisha na wengine kuhofia aibu hiyo. Sambamba na hilo, wanawake ambao wana shida hii hawaishi kutapeliwa kwa tiba za kisasa. Mwaka mmoja wafanyabiashara kutoka nchi jirani walileta tiba ya tatizo la kutoa harufu ukeni, lakini tiba ile ilikuwa na madhara kwa watumiaji. Wengi walipona kutoa harufu, lakini waliangukia tatizo la kutokwa na upele sehemu za siri, kubabuka na ngozi kusinyaa sambamba na harufu kali zaidi ya ile ya mwanzo. Tiba ya antibiotics hospitalini inaua hata bakteria wa ulinzi wanaolinda uke, na ndiyo maana baada ya muda mfupi tatizo hujirudia tena, na huwa ni tatizo sugu sababu uke unakuwa hauna tena ulinzi. Maalim Shafii The Don amejizolea umaarufu Afrika ya Mashariki kwa nchi kama vile Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi kwa kutoa elimu sambamba na tiba kwa njia asili kutatua tatizo hili kwa akina dada na akina mama pia. Maalim Shafii The Don ana taarifa njema sana itakayokufuta machozi mara baada ya kuhangaika kwa muda mrefu na tatizo la kutoa harufu ukeni. Utatuzi wa tatizo hili, unaweza kuandaa dawa mwenyewe kwa kuchemsha majani ya ndimu na majani ya kivumbasi na majani ya mlimau pamoja na tunda lake. Twanga kisha tumia kwa kunywa na kujisafisha kwa maana na kunawa maji hayo sehemu husika kwa muda wa siku 7. Dunia ina mambo mengi sana. Amini utatuzi wa tatizo lako ni dawa hiyo, na itakuwa ni vyema ikipikwa kwa mkono wenye siha ya kitabibu, mkono wa Maalim Shafii The Don, kwa matumizi ya siku 7 mfululizo. Ikifika siku ya 5, utayaona mabadiliko ukeni kama vile uke kuwa mdogo kwa ajili ya mchanganyiko wa limao, harufu mbaya kupotea ukeni, kupata hamu ya tendo la ndoa, misuli ya uke kukomaa pamoja na hali ya usafi ukeni. Naamini utarudi kumshukuru Maalim Shafii The Don, kwani amekwisha kuwasaidia watu wengi sana, wakiwemo watu maarufu ambao kwa maadili ya kazi sio vizuri kuwataja. Matokeo ya dawa hii ni pamoja na mtumiaji kutohisi tena harufu mbaya ukeni na kumfanya awe ni mwenye kujiamini wakati wa kufanya tendo la ndoa. Tiba hiyo inaaminika na ni kiboko kweli kweli. Mtumiaji hatoona tena hali ya kutokwa na uchafu sehemu za siri. Ili kunufaika zaidi ama kwa msaada mwingine, usiogope kumtembelea Maalim Shafii The Don ofisini kwake au mpigie simu namba anza na alama ya kujumlisha 255 692 007 575 au tembelea ukurasa wake wa Instagram anatumia don_shafineyz. Usiache pia kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na maarifa muhimu kwenye maisha yako ya kila siku kutoka kwa Don Shafineyz, kisima cha maarifa. Mwandaaji anaitwa Maalim Shafii The Don na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.